CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa kata yetu hii ya Kiegeani na wasaidizi wako wote, lakini mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rufiji na sisi wasaidizi wako wote, viongozi wa kata, viongozi wa matawi, mabalozi, wananchi wa kata ya Kiegeani, salamu alaikum. Ndugu mwenyekiti wa kata yetu hii, ulipofungua kikao umetutengenezea msingi wa hoja katika mkutano wetu wa leo wa kampeni. Umesema wapo walio pembeni wanasikiliza tunataka kusema nini. Mwenyekiti, mimi nastiki katika hoja yako hiyo kwamba kweli wapo wanatusikiliza, tunataka tuje kusema maneno gani kuhusu wagombea wetu watatu. Lakini nitakwenda haraka haraka, nitumie dakika 3 nilizopewa. Mungu aniwezeshe tuseme insha Allah. Jambo la kwanza tunataka tuwaambie wenzetu, Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho hata pakitokea mapungufu tuna uwezo wa kujisahihisha, kwa sababu tunao wasimamizi wa viongozi hawa tunaowaweka madarakani. Kwa mfano, Mheshimiwa mbunge anao wasimamizi, mwenyekiti wa chama, katibu wa chama na kamati yake ya siasa. Wanafanya vikao, iwe kipindi cha uchaguzi au kipindi cha kawaida. Ukienda kwenye ofisi ya chama ukiwa na jambo, diwani amefanya vibaya, unawajua wazazi wake pa kuwapata. Lakini wenzetu wale hawana. Unampa ubunge au diwani leo, anapotoka hapa anakwenda, wanakwenda, yani kikao ana uwezo wa kuitisha sehemu yoyote, au wakakaa watu wawili wakaamua mambo yao. CCM oye! Sasa madhara ya jambo hili, na mimi mtani wenu nimekuja kutimiza wajibu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaambia maswahaba wake, aliwaambia maneno yafuatayo: balighu anni walau biaya. Mashemu nisamee, maana nitakosea kosea hapa. Nifikishe au niwakilisheni mimi mtume wenu hata kwa aya moja unayoijua. Nikwambieni madhara ambayo ya kutokukumbushana. Unajua kwa nini bundi na paka wanamla panya? Unajua zamani walipewa jahazi, bundi, paka na panya, walivushe kupeleka katika eneo likaweze kuokoa baada ya mafuriko. Walipokuwa wanakwenda waligawana majukumu. Bundi akawa nahodha akashika kana, bwana paka sarange, panya yeye mtu wa ngamani anashuka anakupa maji anamwaga baharini. Wakawa wanakwenda, lakini kama mnavyojua tabia za paka, yeye kusinzia ndio tabia zake. Lakini humu kwa utaalamu, penye mwamba maji yanaparaza, unaona pale pana mwamba. Sasa paka mtu wa kusinzia, panya anakuwa makini katika ile kazi yake ya kukupa maji kutupa nje. Kwa hivyo akishuka ngamani, akijaza maji katika chombo, akipanda hapa juu, anaona maji yanaparaza chombo kinakwenda kwenye mwamba. Amebaki kusema asemi, asemi ujue. Sasa bundi anamuuliza paka, we paka, humu tunapopita ndio umo umo? Paka anasema ndio umo umo. Panya anasema acha acha. Yeye akija anakuta chombo kinakaribia mwamba, yeye kabaki hapo asemi. Matokeo yake chombo kikaingia kwenye mwamba, wakapasuka, wakashikia mbao, wakaokoka, wakafanya kikao kama hiki cha leo. Wakaambizana, wakasema, wewe panya vipi? Mwenzetu anasema mimi Nilikuwa nakiona kinakwenda kwenye mwamba, lakini sikuwa na mamlaka ya kusema kwa sababu sio kazi yangu. Mpaka ndio waliokuwa na kazi ya kuangalia mwamba, kwa sababu yeye ndio Sarange, na wewe ndio ulikuwa na kazi kama nahodha wa kukatiza kona chombo kikwepe mwamba. Mi kazi yangu ilikuwa kukupa maji, ila nilikiona chombo kinakwenda kwenye mwamba. Mimi niko Rufiji, nimekiona chombo cha wilaya jimbo la Mafia kuja kutoa tahadhari, japokuwa mimi si mtu wa Mafia. CCM oye! Sijui mnanielewa. Miaka 5 ya Kipanga ikitokezea mtu akakengeuka kumpa mtu mamlaka asiyejulikana mzazi wake, mnaweza mkampa zimwi alafu tukaghariki. Ninawaambia mwisho ni waombe viongozi wenzangu. Wapo viongozi tuliowapa dhamana ya serikali, na kusudia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wapo watumishi wa serikali, wapo watendaji, watumishi wa afya ya elimu. Kwa wiki moja niliyokaa, ninajua wapo wanaombea chama hichi kishindwe, wao watumishi wa serikali, na serikali yenyewe ipo madarakani, wao ndio inayowalipa mshahara, lakini wanaomba dua baya CCM ishindwe. Ndugu mwenyekiti, mimi nikuombe sasa, nazungumza kama mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa huu wa Pwani kwamba tutengeneze utaratibu watakaotusaliti na sisi tuwasaliti, kwa sababu CCM imefanya kazi kubwa mpaka hapo wao walipofika. Baada ya kusema maneno haya, mwenyekiti, kwa sababu ya muda, niwashukuru sana wenzangu na washukuru sana wana CCM, wananchi wa Kiegeani. Tarehe 29 ukishika karatasi na peni ujue ndio hatima ya maisha yako ya miaka 5. Piga kura kwa rais, piga kura kwa mbunge ndugu Omari Juma Kipanga, piga kura kwa diwani kwa miaka 5. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!